Daraba Allahu mathalan qaryatan aminatan mutma'innatan, ya kwamba Mwenyezi Mungu amefananisha au amepiga mfano wa kijiji ambacho kanat aminatan, kijiji hicho, mji huo, kanat amina, ulikuwa na amani, ulikuwa umetulizana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopiga mfano wa mji huo hakuutaja kwa jina kwamba mji huo ulikuwa ni mji gani, mahala hapo palikuwa ni mahala gani. La, Mungu amezungumza tu moja kwa moja ya kwamba kulikuwa na mji, kulikuwa na kijiji, kulikuwa na taifa. Kanat aminatan, mji huo ulikuwa na amani, ulikuwa umesalimika, watu wake walikuwa wanapendana, watu wake walikuwa kitu kimoja. Mutmainnatan, wametulizana, wana mahusiano mazuri, wanaelewana, wanashikamana. Mutmainnatan, wanashirikiana kwenye maharusi, wanashirikiana kwenye vifo, wanashirikiana kwenye shughuli zote, kwa sababu wote ni watu wa qaryatan wahidatan, kwa sababu wote ni watu wa mji mmoja. Na hilo ni jambo zito, ni jambo muhimu. Lakini kukaingia shetani, akaingia ibilisi katika mji huo, na Mungu kutokuutaja ana hikma kubwa sana. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka mfano huu wauchukue kila watu ambao walikuwa wanaishi vizuri kama ndugu, walikuwa wanashirikiana, wanasaidiana, kila mmoja akimuheshimu mwenzake. Mungu ametaka kutoa funzo na darasa kwa maneno haya ambayo hakusema ni mji gani huo, na kwa sababu ya amani waliokuwa nayo, na kwa sababu ya utulivu waliokuwa nao, na kwa sababu ya mshikamano waliokuwa nao, taatiha rizquha, riziki ya mji huo ikawa inatoka kutoka kila mahala. Lakini watu wa mji huo walipolewa amani, walipolewa mshikamano, walipolewa umoja, fakafarat bian'umillah, watu wakaona shetani akawajia akawatia wasiwasi, shetani akawaingia kwenye vichwa vyao, wakaanza kutengeneza dhambi ya ubaguzi. Shetani akawatia wasiwasi, akaanza kuwaambia hawa si wenzetu. Shetani akaanza kuwashawishi, akawaambia hawa si ndugu zetu. Shetani kazi yake hiyo. Lakini watu hao wote Mungu wao mmoja, rabbuhum wahid, Mungu wao mmoja. Watu hao shahada yao moja, wote wana shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Watu hao wote wanaswali swala tano, watu hao wote wanatoa zaka, yani zile zinazoitwa nguzo za Uislamu zote wanazikubali, wote wanaziamini kwa pamoja.
Na zile zinazoitwa nguzo za imani, an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadar, kumwamini Mungu, malaika wake, vitabu vyake, kuamini mitume wake na kuamini maamuzi ya Mungu, wa bil qadar, na kuamini maamuzi ya Mungu. Dunia yote inaendeshwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mipango yake. Wa antu'mina bil qadar, al-imanu bil qadar. Wote wanakubaliana. Fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema ya Mungu, kwa sababu tendo kama hili ni neema ya Mungu. Tendo la watu kupendana ni neema. Tendo la watu kushikamana ni neema. Tendo la watu kukaa kwa amani ni neema. Fakafarat bi an'amillah, shetani akawaingia kwenye vichwa vyao, wakazalisha dhambi ya ubaguzi, wakaanza kusema mabohora si wenzetu, maibadhi si wenzetu, mashia si wenzetu, makadiria si wenzetu. Alafu ndani ya ukadiria pia wakaleta maneno makadiria uwaisia si wenzetu, wenzetu ni makadiria razikia. Fakafarat bi an'amillah, neema ya Mungu wakaikufuru. Mungu akawaonjesha nini? Libasa aljui wal khawf bima kanu yasnaun. Mungu alichowaletea akawaletea kwanza, akawaondolea baraka, kwa sababu kuna jambo kubwa nalo ni jambo la umoja na amani walilipinga. Fakafarat bi an'amillah, Mungu akawavisha vazi la njaa, akawavisha vazi la hofu, akawavisha sasa kukosa amani, itmiinan. Kila wakikaa sasa wanashambuliana, huyu anamshambulia yule, yule anamshambulia yule, huyu anamsema huyu, huyu anamsema yule, huyu anafanya hivi, yule anafanya vile. Haya yote ni bima kanu yasnaun, ni kwa sababu ya utendaji wao mbaya.